Lenki ya Kibabage na lenki ya Zimbwe, Kibabage lenki yake ni kubwa sana. Muogope mchezaji anayediriki kutoka nchi yake kwenda nchi nyingine kucheza na akacheza. Heshima yake na lenki yake ni kubwa na uwezo wake ni mkubwa sana. Sasa leo Ali kama anazungumza hivyo kutokana na utoto waliokuwa nao, sababu Ali ni mtoto mdogo haelewi. Lakini ukichukua rekodi za Kibabage, ukichukua rekodi za Zimbwe, Kibabage juu sana, kwa sababu Kibabage amediriki Zimbwe kaenda kucheza hata hapo Uganda au Malawi. Kibabage amediriki kwenda kucheza nje, hamna mtu asiyojua, na ni mchezaji mzuri, na asingekuwa mzuri wao wasingemsajili. Walishindwa kumtimizia anachohitaji, ndio maana walifeli. Kwetu kaja anatimiziwa anachohitaji na ndio maana akafanyikiwa. Ndio maana unamwona Kibabage anakifanya kinachohitajika kwenye mpira. Kosa lake nini? Angalia Kibabage leo, kwa kipindi alichocheza Simba kaitwa mpaka national team kwa sababu anafanya vizuri na hajikakamui. Kibabage anamridhisha na mama yake. Mama yake ni Simba. Kibabage muda mrefu kacheza kwenye timu ambazo hazina mapenzi na mama. Leo mtoto kwa mama hakui. Kibabage anachokifanya anamtumikia mzazi wake, anaitumikia klabu yake na anamridhisha mama yake. Ali kwa nini kajenga kile kibanda kasema hiki nampa mama yangu special? Yule Ali Kamwe si ndo Kamwe mwandazimu. Kwa nini asimpe mzazi wake mwingine? Kwa hiyo Kibabage baada ya kumfanyia hii alipofanya yeye mama yake, Kibabage anamridhisha mama yake kwenye mguu kwa sababu kamlea vizuri na kampa matunzo, hajambemenda. Acha Kibabage afanye kazi. Na tuwaambie Kibabage atafanya kazi sana, kwa sababu alikokuwepo ndo kwenye mahaba ya mpira wake, na Kibabage mjanja kuliko fullback yao waliochukua kwetu, ambayo imeenda kumalizia mpira. Amejaribu na kudiriki kutoka kwenye nchi yake kwenda nchi nyingine. Muogope huyo mtu. Ndio maana mimi leo namheshimu Simon Msuva. Leo mimi namheshimu Mbwana Samatta. Na waheshimu kwa sababu wamediriki. Kuna wachezaji toka wameanza chandimu mpaka wanazeeka wanataka kuacha mpira, wako Tanzania wanaogopa hata kwenda Uganda. Fullback yao namba 3 ambayo ilianzia Azam ikaenda Kagera ikaja Simba, leo inamalizia kule. Kashaenda hata Kenya.
Anastaafu pale.
Kashaenda hata Kenya. Leo huwezi kumzea yake Kibabage anasema anatumia nguvu, angetumia nguvu asingetakiwa na timu zingine za huko, angetumia nguvu wewe usingemsajili.
Ni wakati wake kwa sababu
Unafikiri alikuwa hapati nafasi ya unafikiri kwa nini?
Sio apate nafasi. Timu ya viongozi wanataka watu wao, hawaangalii uwezo. Simba tunaangalia uwezo, hatuangalii wewe mchezaji wa kiongozi. Ndio maana utaona Dickson Kibabage anatwanga na atatwanga sana, na tuwaambie leo itawauma na maji atamwaga sana cross na makrosi ataenda katikati. Dickson Kibabage, achana na maneno ya hawa mabisho, fanya kazi mwanaume. We Mtanzania afu we mpambanaji Diki. We fanya kazi Kibabage, sisi tuko pamoja na wewe. Na leo Kibabage Day tutakuimba Kibabage ndani ya Meja Samuel.
Unatamani afanye vizuri zaidi ya pale.
Atafanya vizuri kwa sababu umri wake kwanza bado sio veterani, kijana mdogo, atafanya kazi iliyotukuka. Na tumwambie Dick Kibabage, mashabiki wa Simba wote wana mahaba na yeye. Sio kwa na mahaba huyo mnafiki, na afanye kazi iliyotukuka.
Afanye kazi
Atusajili maveterani, sisi hatuchukui maveterani. Ndio maana hata tulivyoona Chama wanamzeesha tukarudisha miaka nyuma, leo ana miaka 17 na kazi iliyotukuka Mwamba, kila mtu nadhani kaiona kazi yake. Na Mwamba wa Lusaka ni mchezaji ambaye kadiriki kutoka nje ya Tanzania kaenda kucheza nje.
katika
Sawa. Sasa sisi tuna imani wachezaji wetu wanajua wanachokifanya. Kuna maneno mengi yanatengenezwa na watu. Kuna watu wengi wananunuliwa, wao ni Simba lakini kwa njia zao waende kushambulia Simba. Sisi hatushambulii humu. Sisi tunashambulia kwenye pitch. Ndio maana unaona leo timu yetu imetulia. Wao mwanzo walipanga ratiba waanze kucheza wao, siku ya pili tucheze sisi, washinde watupite point. Leo zimwapalia wanalalamika ratiba ngumu. Tucheze, wasilalamike. Mbona wakati wanashinda walikuwa wanalalamika ratiba ngumu? Leo tupambane wote, twende tukacheze. Wao kama wanaamini timu yao bora, ubora haujulikani kwa sababu ya maneno yako wewe Ali. Ubora unaonekana kwenye pichi, watu wanaenda kuweka tuweke. Kikosi chako ni cha wachezaji 11 tu, lakini wakiumia wengine shughuli hakuna. Leo imagine leo tumefungiwa Soa, Simba wenyewe wamemsimamisha. Tulifungiwa Kante, leo mwalimu na ndo kamaliza adhabu anarudi sasa hivi. Lakini Simba bado inaonekana kama haijatokea kitu. Abdul Razak Hamza majeruhi muda mrefu.
Wilson Nangu majeruhi, lakini timu yetu bado inaonekana bado iko vizuri. Huo ndio uwezo wa timu bora. Sio timu bora kwa sababu mchezaji mmoja mnalialia kama vile mko kwenye msiba, labda kuna watu wamepata ajali ya gari. Sisi hatulii, sisi tunatoka sababu kila mtu angalia juzi baada ya kumia Rushine De Reuck, mechi ngumu ya Pamba, kaenda kulikapa mtoto mbegu anatoka under 20 matunda yetu. Hapo Masinde bado yuko nje. Yaani Yanga ndo matunda ya Simba Sports Club.
Kwa maana Yanga hawana kikosi kipana.
Kiko wapi? Unaona wanalialia.
Tena akitoka
Wameenda kuchoma masindano. Mwenda majeruhi kachoma sindano. Wachezaji wengine wanachoma masindano. Sisi ukiumia tunakutuliza. Pin Pin Kamara alishakuwa tayari kurudi, tukamwambia Pin Pin mpaka upone kabisa. Hatuna shida. Tumechukua Kasali tumeenda kuweka pale. Leo pengo la Kamara unaliona?
Na mtafanyaje hapo Kamara na Kasari?
Sasa usajili wa dirisha kubwa na ndo unazungumza. Wakati ukifika utajua kati ya Kasali au Kamara. Lakini nimekupa mfano tu. Baada ya kuona vile, kwa sababu mfuko unaruhusu, tumemwambia Kamara subiri, utaishi hapa. Utakula na mshahara utachukua. Haya we Kasali nenda hapa Kalikame. Unaona pengo lake? Hiyo ndo Simba, ndo maana unaambiwa klabu kubwa lazima iwe na vitu vikubwa. Sasa leo wenzetu kaumia Jobu tu, shughuli imekufa. Kaumia Jobu na Baka, na Baka. Sasa Baka sema ndazibu bwana. Kila siku ovyo. Hata Dube kaumia lini? Si kaumia juzi Dube. Depo mchezaji wa mechi ndogo. Yaani mimi nikwambie kitu dada.
Na wanadai kwamba ni kama wachezaji wa timu zingine wanatumwa kuja kuwakamia wachezaji wa Yanga.
Akili zao za ovyo. Mpira ni kazi. Kazi ya mpira lazima ugangamale. Hamna kazi ya legelege. Usitegemee eti mmekula urojo mmoja kucheza mpira watu wanataka pointi. Wanataka mchezaji alegelege mfunge bali yeye hesabu. Unbeaten, unbeaten. Kazi ya mpira lazima ugangamale dada. Kwa hiyo haya wanaosema kwamba wanakamia, inaonekana kuna timu walikuwa wanazilegeza nje ya uwanja. Leo tumewapa mbinu timu zote. Ukitaka kucheza na jamaa angalia perfume zao. Je, wamepuliza? Ukizuia perfume hapo angalia katika milango wa ile milango yao hawajaweka vitu. Ukizuia huko shughuli imemaliza. Si umeona leo mechi ya ngapi? Sare sare maua asiyejua kuchagua kabila yake utopolo. Utopolo kwa sababu jamaa sasa hivi kila mtu ana kazi. Kwa hiyo wale jamaa ilikuwa mambo yao maperfume wewe. Wanapuliza maperfume. Lakini sasa hivi watu wamezoea perfume. Angalia ile chuma iliyopigwa na yule kijana Mtibwa jana, yule Diarra aliruka mpaka nyonga zote nimenyoka. Ngoma bahati yake imeenda kula nguzo. Wakaambia wewe una urefu huo. Kamepigiwa kona na ule ufupi wake. Ngoma kanyoka wapi koma ile. Yeye tena yeye na Yokwasi. Wameruka lakini ngoma imeingia ndani. Kamati ya masaa 72, kamati ya waamuzi, TFF, Diarra na haki waamuzi wetu, roho inatuuma. Watanzania sisi ndio tunapenda mpira. Mpeni adhabu huyo mtu, yeye ni nani kwenye mpira huu? Mpeni adhabu kama mnavyowapa wengine. Ana kashfa, kamaliza mpira, kaona waandishi wa habari kawafanyia kidole hivi tusi. Unamwachaje mtu kama huyo? Hana adabu. Mtu hana adabu, mtu wa ovyo. Pelekeni huko watu wa ovyo wa dini yao. Ligi yetu na thamani bwana. Diarra nani? Diarra nani? Diarra nani? Toa huko Diarra. Huwezi kuwa kwa kashfa waandishi wa Tanzania. Waandishi wa Tanzania wote wa Tanzania waliozaliwa Tanzania, uongo. Hamna mwandishi mgeni. Wewe Diarra unaenda kwa yake waandishi. Nataka tuone adhabu akipewa huyo golikipa.
Bwana, nikushukuru sana.
Sababu timu yetu inacheza football iliyokuwa bora, lakini wenzetu kuzidi kuendelea kukata sare nyingi, na sisi kwetu na kwa furaha, maana najua shughuli watakuwa nazo nyingi, kwa sababu sare zinazidi kuongezeka.
Lakini wanasema wakiwaachia mwanya nyie mnashindwa kuziba ile mianya wanaoachia.
Sisi hatuachiwi na mtu, si waga tunapambana wenyewe tu, ndio maana unakuta mpaka leo timu yetu bado iko katika ubora ule ule, ila kuna maneno mengi ndio wanafanya mpaka timu yetu inashushwa. Ukiona mtu anatumia nguvu ya ziada ya ndani ili kuwashibisha watu maneno aonekane yeye ni bora kuliko hata wewe, na maana huyo mtu anakuogopa. Leo anawatumia watu wetu wengi, wengi sana kutuchafua Simba kwa sababu ya matakwa yao ili wao waweze kuwa juu, lakini kila wanachokifanya Simba inazidi kuwa juu. Tunaona wanazaliwa kina Mchome wengi sasa hivi. Kuna dogo mwingine naye nimemwona na yeye kazaliwa sasa hivi anakuwa anashambulia tu Simba, anasifia tu Yanga. Vijana ambao sasa hivi naweza nikasema labda kuna vitu labda wameahidiwa, lakini niwaambie maisha ya mpira ni magumu sana. Ukiingia kwenye hiyo system basi jua maisha yako yatakuwa mabovu sana, kwa sababu kwenye mpira umezungukwa na watu. Sasa unapotengeneza mazingira ya maslahi yako bila hata kuzungumzia mpira uhalisia wake, ina maana wewe hali yako itakuwa ngumu sana, ila niwaambie Simba itakuwepo na bado tutazidi kuwa bora zaidi ya mtu mwingine.
Na tukiweka nukta hapo, bila shaka kamati ya masaa 72 itafanyia kazi kile ambacho wadau wanatoa maoni na bila shaka hata wao pia wameona. Tuzungumzie sasa, leo mnacheza na TRA United, mechi ambayo imekuwa na kashikashi nyingi, mara tatu mfululizo inaahirishwa. Hatimaye leo raundi ya pili mnaenda kucheza nao pale Meja Isamuhyo Jenerali. Pengine mnajipangaje nyinyi kama mashabiki kuona timu namna gani timu inaenda kupata alama tatu, na ukizingatia leo ni Kibabage Day?
Mimi nadhani mechi yetu dhidi ya TRA ni ngumu, sababu tumeona TRA wamesajili vizuri na ni watu ambao wanapambana, lakini malengo yetu na nia yetu kupata matokeo. Tuna historia nzuri ya TRA toka akiwa Tabora United tunapata matokeo, lakini tumeona sasa timu imebadilika, imekuwa kwenye mfumo mwingine, sasa inaitwa TRA na imefanya sajili zilizokuwa mzuri, lakini tumekosa kucheza na wao karibia mechi mbili. Tumeahirishwa mechi ya kwanza tarehe 29 ikatokea vurugu ya nchi, mechi ya pili juzi Arusha, mechi imekuja kuahirishwa kwa sababu ya mvua, lakini then sasa hivi mechi hii ya kwetu ya raundi ya pili, raundi ya kwanza hatujacheza. Kila mwana Simba anatambua kwamba lazima tujipange, TRA ni bora, na kila Mtanzania anajua mechi ya TRA ni bora na ni mechi ya kweli, sio mechi ya mipango mipango. Kwa hiyo tunaelekea uwanja wetu wa nyumbani Meja Isamuhyo. Nia na malengo yetu ni kuhakikisha tunapata matokeo ya kumfunga TRA ili tuzidi kupunguza gap baina yetu na mtani ambaye leo tuna vipolo naye mechi tatu, wao wametuzidi mechi tatu. Tukishinda mechi tatu nadhani then tutakuwa karibu naye kwa pointi moja. Kwa hiyo tunachohitaji leo lazima tupate matokeo na tuwaambie wachezaji tunachohitaji matokeo. Leo imekuwa maneno TRA TRA TRA, mechi imeahirishwa mara hii. Tumuoneshe Christina Mwagala kwamba Simba ni watu wa staili gani. Kama jina lilibadilishwa hata kutoka Tabora kuja TRA, ina maana shehe ni yule yule, ila wamebadilisha tu kanzu. Kwa hiyo sisi tutakachohitaji ni pointi tatu.
Mmewatazama dhidi ya Young Africans, pengine Simba anaenda kukutana na ugumu gani? Kwa maana waliwapa wakati mgumu Young Africans wakiwa kule Arusha.
Sisi hatuangalii wao wamepeana ugumu gani. Tunachoangalia mechi ya leo lazima tuende kupata matokeo. Hakuna mwepesi kwenye hii ligi. Ndio maana unaona ligi ni tafu. Kwa hiyo sisi tunajipanga kama Simba, sisi mashabiki wa wajibu wetu ni mmoja tu. Leo tumeambiwa ni Kibabage Day. Kila mwana Simba anavaa jezi nyekundu, tunaenda uwanja wa Meja Isamuhyo, tunaenda kuandaa. Na mimi kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa nimetengeneza mazingira ya vijana wangu wa ngoma na wanachama wangu wengine, tunatoka tunaenda kusapoti kwa nafasi yetu. Lakini hata viongozi kwa nafasi yao wanajua wajibu wao ni nini, na wachezaji na benchi lao la ufundi wanajua sisi tunaofika Meja Isamuhyo leo tunachohitaji ni nini. Kwa hiyo tukutane Meja Isamuhyo tukasherekee Idi ya pili tukiwa tunapata matokeo dhidi ya TRA.
Tumeona kwa nini imekuwa special kwa Kibabage ni kwa sababu Ali Shabani Kamwe alisema ni kwamba Kibabage amekuwa akijitutumua sana toka amejiunga na Simba, amekuwa kujitutumua tofauti alipokuwa Young Africans.
Hapana, Kibabage hajajitumua, mchezaji bora. Amecheza vilabu vyao vyote. Amecheza Simba, amecheza Yanga, amecheza Singida. Si ndio hivyo? Alafu ni mchezaji ambaye mjanja kuliko yeye, anaona yeye hawajitutumui. Kuna fullback wamemsajili kutoka kwetu. Hajagusa hata ligi ya Kenya, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.